Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019, ikiongozwa na somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 17. Na wazo kuu la leo ni sauti ya Kristo na toba ya kweli. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu akatoka tena akaenda kando ya bahari. Mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Hata alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakuja pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya leo inayosema sauti ya Kristo na toba ya kweli. Ndugu katika Kristo, tunapozungumzia toba tunamaanisha kutubu. Toba ni hali ya kuomba msamaha. Mtoto anapofanya kosa fulani anafundishwa toba. Anaambiwa kuwa anapokosea ni lazima aseme samahani. Na anaposema hivi anamaanisha kuwa anakiri kosa lake na pia anaomba asamehewe. Vivyo hivi sisi Wakristo tunapaswa kufanya toba ili kuomba msamaha kwa makosa yetu ambayo tumemfanyia Baba yetu wa mbinguni na binadamu wote. Hakuna mtu anayeweza kusema kuwa hana kosa mbele ya Mungu. Tunapotubu dhambi zetu, tunazaliwa tena na kuirudia hali yetu tuliyoipata wakati wa kubatizwa, hali ya kuondolewa dhambi zetu, hali ya kuwa moyo mkunjufu na hali ya usikivu. Hivyo tunazidi kusema samahani, nihurumie, sitarudia tena, ili tupate kuwa watu wema na wenye thamani machoni pa Mungu. Ndugu wapendwa katika Kristo, Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Hivyo basi ukweli huu utufanye tutubu dhambi, tujute dhambi na tuogope dhambi. Dhambi zinatufanya tuwe vipofu na viziwi. Tunashindwa kulishika neno la Mungu kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu, na hayo yote yanatupelekea katika utumwa wa dhambi. Wapendwa katika Kristo, naomba tujiulize swali hili. Ni kwa nini Lawi wa Alfayo aliposikia sauti ya Mungu ikisema, nifuate, aliifuata bila kukawia, ingawa alikuwa mtoza ushuru na mwenye dhambi. Ndugu wapendwa katika Kristo, Lawi wa Alfayo yeye alitambua kuwa katika maisha yake alikuwa mtoza ushuru na mwenye dhambi. Hivyo aliona ni vyema akafanya toba ya kweli kwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye kini cha maisha yake. Utumwa wa dhambi unahitaji tiba, na tiba yake ni kuomba msamaha kwa Mungu Baba yetu. Hivyo basi Lawi wa Alfayo alitambua kuwa anapotubu dhambi atahurumiwa, kwa sababu Yesu Kristo ni mwingi wa huruma. Vile vile tunaweza pia kujiuliza swali la pili. Ni kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi na Mafarisayo, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi? Yesu alitaka kuwaonyesha waandishi na Mafarisayo ambao walijiona kuwa hawana dhambi, yaani kuwa na msimamo wao wa kujiona kuwa wao ni waadilifu. Hivyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote wanaotambua kuwa wana dhambi na wanahitaji toba au msamaha wa Mungu. Ndugu wapendwa katika Kristo, mbele ya Mungu hakuna mwadilifu. Hivyo tujitahidi katika maisha yetu ya kila siku kuitikia mwito wa Yesu na kuifuata sauti ya Mungu kama Lawi wa Alfayo alivyofanya kwa kutubu dhambi zake, kwani Yesu alisema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo Yesu Kristo anatufundisha nini? Jambo la kwanza Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha leo ni kwamba kusikiliza sauti ya Mungu, kuifuata na kusali kwa imani iwe ni sehemu ya maisha yetu. Jambo la pili, tuwe watu wa toba katika maisha yetu na tumtumainie Yesu kwa sababu yeye ndiye kini cha maisha yetu. Katika enzi hizi maisha yetu yamejaa matatizo na shida nyingi. Hebu tujiulize kama tumebaki waaminifu mbele ya Mungu pamoja na magumu yanayotusibu. Lakini mara nyingi uzoefu unaonyesha kwamba watu wanapopatwa na magumu wanakosa imani kwa Mungu.